Mhifadhi mkuu wa mamlaka ya Ngorongoro Dr. Fred Manongi akizungumza na wanahabari kwenye ofisi zake zilizopo ndani ya hifadhi hiyo anasema tayari shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO pamoja na Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC wameridhia kujengwa kwa barabara hiyo.
Tumekushaanza mchakato huo na tayari tumepata mtaalamu mwelekezi ambaye atatusaidia katika kazi hiyo, lakini vile vile sasa hivi tunatafuta wakandarasi ambao watatusaidia kuanza kuweka barabara hiyo kwa kiwango cha simenti. Kwa hiyo hii itasaidia sana shughuli za utalii ndani ya hifadhi. Na kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusu ile barabara, na mtaona wadau wetu wakubwa hasa matua operators wanapata shida sana kwa sababu magari mengi yanakuwa yanapata matatizo kutokana na barabara kuwa na kipindi fulani kuwa na uchakavu. Kwa hiyo tumeona afadhali tuiweke katika kiwango cha simenti ili iweze kudumu kwa miaka zaidi ya 25 kabla ya kuifanyia matengenezo makubwa. Kwa hiyo tutaanza nadhani mwaka huu wa fedha kuiwekea simenti ile barabara ili iweze kudumu.
Kwa upande wake, fundi sanifu wa mamlaka ya Ngorongoro Shaban Felician ameongeza kwamba kila mwaka mamlaka hutumia zaidi ya shilingi bilioni 3 hadi 5 kwa ajili ya kutengeneza barabara zilizopo ndani ya hifadhi, na ujenzi wa barabara hiyo mpya utasaidia kuokoa fedha hizo.
Kuna hizi kilomita 17 za awali kutoka lango la LODWALE mpaka maeneo ya makao makuu yetu, takriban kilomita 20 zitajengwa kwa kiwango cha zege ama rigid pavement. Vile vile kwa kiwango cha kwa kipande cha kuanzia kilomita ambazo zitabakia zitajengwa katika daraja la flexible pavement. Kwa hiyo hii itasaidia nini? Itasaidia kupunguza gharama za matengenezo ambazo Ngorongoro imekuwa ikitoa ama ikitenga kila mwaka.
Mchakato wa ujenzi wa barabara tofauti na ile ya udongo na changarawe ndani ya hifadhi ya Ngorongoro umeonekana kuchukua muda mrefu kutokana na kukinzana kwa misimamo baina ya wadau wa sekta mbalimbali ndani na nje ya nchi, na kukubalika kwa jambo hilo kunaonekana kama ushindi mkubwa kwa wale waliokuwa wakilipigia upatu jambo hilo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Ngorongoro, Arusha.